Kwenda kanisani.
Hata kama unaenda kanisani, bila Yesu ni bure.
Hata kama mwaminifu kwenye zaka.
Hata kama unaenda kanisani, bila Yesu ni bure. Mwamini Yesu, mwamini Yesu mama yangu. Mwamini Yesu baba yangu.
Amini utakuwa salama.
Mwamini Yesu, mwamini Yesu mama yangu. Mwamini Yesu baba yangu.
Kwa Yesu salama, ewe baba yangu we.
Mwamini Yesu, utakuwa salama. Utakuwa salama.
Aminiye na kubatizwa, huyo ataokoka.
Utakuwa salama. Utakuwa salama.
Tulio kwa Yesu tupo salama.
Dunia yote imekwisha. Dunia yote imekwisha.
Ina waya waya, ina yumba yumba dunia.
Dunia yote imekwisha. Dunia yote imekwisha.
Njoo kwa Yesu baba, njoo kwa Yesu mama.
Kwake Yesu, kwake Yesu ni salama. Kwake Yesu ni salama.
Njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu kaka.
Kwake Yesu, kwake Yesu ni salama. Kwake Yesu ni salama.
Yeye ni Mungu wa huruma.
Yeye ni Mungu wa huruma. Yeye ni Mungu wa huruma.
Anatupenda sisi,
Yeye ni Mungu wa upendo. Oh, yeye ni Mungu wa upendo.
Yeye ni Mungu wa huruma, huruma, huruma.
Yeye ni Mungu wa huruma. Yeye ni Mungu wa huruma.
Anatupenda sisi,
Yeye ni Mungu wa upendo. Oh, yeye ni Mungu wa upendo. Epuka, epuka, epuka utandawazi wewe, ubadilike. Epuka, epuka, epuka utandawazi wewe, ubadilike. Usiwe, usiwe, usiwe kama kinyonga wewe, ubadilike. Usiwe, usiwe, usiwe kama kinyonga wewe, ubadilike.
Dunia imekwisha.
Maneno Yesu anasema, ninyi ndani yangu na nyinyi ndani yake. Mkabidhi Bwana, oh, mpe maisha yako, kabidhi watoto wako, oh, dunia imekwisha, dunia akili
Akili zako mkabidhi Bwana Yesu.
moyo wako,
Moyo wako mkabidhi Bwana Yesu.
maisha yako,
Maisha yako mkabidhi Bwana Yesu.
ndoa yako,
Ndoa yako mkabidhi Bwana Yesu.
watoto wako,
Watoto wako mkabidhi Bwana Yesu.
Yeye,
Yeye ni Mungu wa huruma. Yeye ni Mungu wa huruma.
Oh, ni wa upendo Yesu.
Yeye ni Mungu wa upendo. Oh, yeye ni Mungu wa upendo.
Ni wa upendo kweli, ananipenda Yesu.
Yeye ni Mungu wa huruma. Yeye ni Mungu wa huruma.
Wa huruma.
Yeye ni Mungu wa upendo. Oh, yeye ni Mungu wa upendo.
Makofi na vigeregere kwa Bwana. Hebu ongeza shangwe nyingi kwa ajili ya kwaya Kibada New City. Yeye ni Mungu wa upendo jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Madam Angel wakati anakuja nikupe tangazo moja kama ulikuwa hujui, tuko live. Hebu mgeukie jirani yako mwambie tuko live. Ukiandika Niko Gospel TV utakuwa unatuangalia, unamwangalia MC anavyoongea. Jamani, haleluya. Kwa ukija kucheza cheza kama hujawahi kucheza tena. Narudia tena, tuko. Mwambie tuko live. Kama uko nyumbani unaweza ukasearch ukaandika channel moja inaandikwa Niko Gospel TV, tunapatikana, tunaenda kumsifu Mungu. Karibu Madam Angel, tuendelee kuimba. Karibu.
Mungu akubariki sana mteule wa Bwana. Haleluya. Chamchapie Bwana Yesu makofi namna hii. Inua mkono wako namna hii. Wanakwaya waliotoka hapa wamesema Mungu ametuhurumia. Haleluya. Ni nani anaamini jioni ya leo Mungu alimhurumia? Kama unajua umehurumiwa na Mungu, simama tumtukuze Mungu. Binafsi Mungu amenihurumia sana. Na sio kwamba sisi ni bora kuliko wale, lakini ni Mungu ametuhurumia. Haleluya. Yes. Yaani unanesa mdogo mdogo. Mdogo mdogo unazidi kumuona Mungu. Ukitambua ya kwamba Mungu alikuhurumia, lazima utauona mkono wa Bwana. Mungu amenihurumia, amenihurumia, amenifuta machozi, amenipa furaha. Mungu amenihurumia, amenihurumia, amenifuta machozi, amenipa amani. Mungu akikuhurumia, amani lazima iwe juu yako. Haleluya! Ameongeza Kama Yabesi ameondoa aibu yangu. Hey, hey, Bwana amepusha miguu yangu na utelezi. Yesu ninaimba amenihurumia. Ameondoa hodhi yangu kama Yabesi, ameongeza aibu yangu. Hey, hey, Bwana amepusha miguu yangu na utelezi. Huyu Yesu we, ninaimba amenihurumia. Baba, furaha ya moyo wangu ni Yesu tu, amani ya moyo wangu we ni Yesu tu, faraja ya moyo wangu ni Yesu tu. Yesu amenihurumia. Baba, Mungu amenihurumia, amenihurumia ye. Oh Baba, huyu Baba amenifuta machozi, oh. Hallelujah! Woo! Kama alivyomhurumia yule aliyetokwa na damu miaka 12, amenihurumia Yesu kama vile ulivyowahurumia Bartolomayo Baba, ukampa kuona. Umenihurumia Baba kama vile ulivyowahurumia Paulo na Sila ukawatoa gerezani. Baba, umenihurumia wewe kama yule Mgerasi aliyeishi makaburini ukamponya kifafa. Yesu, umenihurumia Baba, umenihurumia huruma Yesu, umenitenda Yesu. Umenihurumia, umenihurumia Baba. Oh. Hey, Mungu amenihurumia, huyu Mungu amenifuta machozi. Baba, amenifuta machozi. Oh, yeah. Niwaone wawili watatu akifanya namna hii. Haleluya. Hata elimu niliyonayo usilie, yuko Mungu wa huruma atakuhurumia. Hata mapito unayopitia usilie, yuko Mungu wa huruma atakuhurumia. Hayo magumu ulionayo usilie, yuko Mungu wa huruma atakuhurumia. Hata yalivyomuhurumia yale atakuhurumia nawe usilie, kama alivyowahurumia wale waliomlilia atakuhurumia nawe usilie, maana yuko Baba mwenye huruma, yeye hashindwi na lolote. Usilie, usilie, mtazame yeye tu, usilie wewe, tazame Yesu tu. Usilie mama, mtazame Yesu tu. Huruma na upendo vinapatikana Baba. Usilie, tazame Yesu tu. Usilie.
Amenihurumia, e Baba. Hebu wote tufanye namna hii. Amenifuta machozi. Hebu gusa kifua chako. Mungu amenihurumia. Woo! Amenihurumia. Amenifuta machozi. Amenipa amani. Oh, amani Yesu. Amenipa amani Baba. Amenipa furaha. Amenipa ushindi. Oh, haleluya. Haleluya! Vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ayo, ayo, ayo.
Hebu ongeza vigeregere kwa Bwana. Yeah! Madam Wanja amenikumbusha kitu nilikuwa nimekisahau. Nilikwambia niko shule najifunza kucheka Kiingereza. Jamani, haleluya! Anayetamani kusikia ninavyocheka Kiingereza ninanyosha mkono nikuchekee kidogo. Nicheke au? Haya, tunaenda. Hebu ongeza vigeregere kwa Bwana. I say, karibu mama mwangalizi kwa ajili ya wimbo au mchungaji Sifa ndiye mama mwangalizi wetu. Karibu tuendelee kumsifu Mungu. Yes, hebu ongeza makofi na vigeregere kwa Yesu. Wakati huo sasa Jonathan unajiandaa baada ya Jonathan Kibada, WWK kutoka KGC. Mtakuwa mnajiandaa. Baada ya hapo WWK kutoka baada ya Nyosita naye pia mtakuja. Karibu.
Haleluya. Haleluya makutano. Haleluya. Jamani, jua limepoa, tusogee tu hapa. Jua limepoa, tuna sababu ya kujificha huko wakati jua limeshapoa. Tusogee tu hapa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu wetu ni mtenda mema. Alafu anapotenda mema hachagui kabila, hachagui sura, hachagui rangi, anatutendea wote mema. Na ndio maana jioni ya leo tumwambie Yesu, umetenda mema, wewe ni mtoto, ni mtenda mema, uinuliwe. Tumuinue pamoja yule anayetutendea mema. Hata zile huruma ambazo amezisema dada Angel bado ni kututendea mema. Kwa hiyo tumwambie pamoja uinuliwe. Basi naomba usimame ulipo, tumwambie Yesu uinuliwe, umetenda mema. Nisaidie makofi yako juu namna hii.
Uinuliwe, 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 tendaye mema. Uinuliwe, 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 tendaye mema.
Makofi yako juu kwa Yesu namna hii, twende pamoja.
Matendo yako ya ajabu sana, yashangaza sana, uinuliwe e Baba. Hakuna Mungu kama wewe, mahali kote kama wewe, Jehova Jire, uinuliwe. Dunia yote ni mali yako, na vitu vyote ni mali yako. E Baba, pokea sifa. Uliniumba mimi kwa mfano wako, kanipa na pumzi yako Baba. E Baba,
Kwa pamoja mikono juu na twende.
pokea sifa. Uinuliwe,
Ongezee tena Yesu makofi, twende. Ametenda mema kwako jioni ya leo. Hata leo ukimpa moyo, ukimwamini bado atatenda mema. Haleluya.
Uliyegawa bahari ya Shamu, Israeli wakapita, uinuliwe tendaye mema. Uliyemwokoa Danieli kwenye tundu la simba, uinuliwe tendaye mema. Imenipasa mimi kuabudu kwa moyo wote, mimi nikusifu nikisema uinuliwe tendaye mema. Kwa moyo wote nikusifu, kwa moyo wote nikuabudu nikisema uinuliwe tendaye mema. Yahweh, Yahweh, uinuliwe Baba, tendaye mema. Jehova Shama, Jehova Jireh, Bwana uinuliwe, Yesu tendaye mema. Viumbe wote wakuabudu, yakusifu Yahweh, Bwana Yahweh, Yahweh, Bwana tendaye mema.
Makofi kwa Yesu. Twende, twende. Haiya.
Ay, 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 ay. Naomba nisikie kelele za mtu mahali hapa. Hebu ongeza vigelegele na shangwe kwa Bwana. Hainuliwa, ametenda mema jamani, haleluya. Jonathan, karibu. Hebu ongeza makofi mengi kwake jamani, haleluya. Baada ya hapo WWK kutoka pale KGC. Toka mnaweka mambo sawa. Jamani, amen. Baada ya Jonathan W kutoka KGC mnajiandaa. Baada ya WW kutoka KGC, WW tena kutoka Kibada New City naye mnajiandaa.
Amina, haleluya. Haleluya. Punga mkono wako namna hii. Mchapie Yesu makofi. Wiki iliyopita nilikuwa kwenye mkutano pale Buza, panaitwa kwa nani pale. Niliwaambia watu kwamba mimi sio muhuni wala mimi sio msanii. Haleluya. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninapoimba tarajia kuhudumiwa na Yesu. Sema amina. Naomba tusimame wote. Naomba tusimame alafu tusogee hapa. Kama unatamani kuhudumiwa na Yesu, simama tusogee hapa tumtukuze Bwana. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana imani jioni ya leo Yesu anakwenda kutenda makuu kwao? Haleluya. Amina, twende studio.
Oh Baba,
Hebu weka mikono yako namna hii. Weka mikono namna hii. Halafu tunaunganisha kwa Yesu namna hii. Twende.
oh Baba, oh Baba.
Halafu tunakwenda namna hii. Ehe. Twende wote. Bado sijaona mpaka kule nyuma, tuone.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana na yasiyoonekana, yaonayo yameshindikana.
Alafu tunakwenda namna hii. Tunakwenda namna hii.
Jenge imani yako kwenye mwamba imara, usijenge mchangani, mafuriko yatakuzoa.
Tena ehe.
Jenge imani thabiti, uaminiwe na Mungu. Acha michanganyo changanyo, shetani atakumeza. Kwa imani Eliya aliomba moto ukashuka.
Tuende tu namna hii, tuende.
Kwa imani simba wenye njaa hawakumtafuna Danieli. Kwa imani Ayubu aliyashinda majaribu. Kwa imani kijana Daudi alimpiga jitu Goliati. Kwa imani mifupa mikavu uhai twaitabiria. Kwa imani utashinda vita, mwamini Mungu anaweza yote. Baba we,
Kwa imani.
kwa imani anaweza yote.
Haya, tunakwenda namna hii. Ai.
Oh, yote yote
Yote.
Utashinda vita, usiogope.
Yote yawezekana.
Yupo Mungu atakutetea.
Kwa imani yawezekana.
Yani futa machozi, nyamaza kulia.
Yote yawezekana.
Songa mbele, usirudi nyuma.
Kwa imani yawezekana.
Hayo magumu nayo ya kitambo, yote utavuka salama, mpendwa wangu.
Yote yawezekana. Kwa imani yawezekana.
Iamini atatengeneza njia.
Alafu tuone namna hii. Weka mikono yako namna hii.
Anaweza yote,
Tuone, tuone, tuone namna hii. Ai, tuone. Asikia vigelegele kwa Yesu studio. Hey.
Imani hutuvusha mipaka, imani huona mbali, imani hung'oa milima, imani hutiisha bahari. Penda kuwa na imani thabiti.
Tunakwenda namna hii sasa. Hai. Aha. Namna hii. Namna hii. Ah.
Usitegemee mwanadamu, anaweza kubadilika. Amelaaniwa mtu yule ategemeaye mwanadamu, amfanyaye kinga yake, moyoni amemwacha Bwana. Mungu wetu si kiziwi, omba yote utapewa.
Namna hiyo tuzuri.
Amfanyaye kinga yake, moyoni amemwacha Bwana. Mungu wetu si kiziwi, omba yote utapewa.
Oh.
Wengine wanasifu disco, wengine wanasifu makaburi, wengine wanasifu dini, wengine wanasifu mitume, wengine wamsifu shetani, wengine wanasifu Freemason.
Hey, hey.
Ila mimi nakusifu Yesu, lakini mimi nakusifu Yesu.
Aya, tunakwenda namna hii.
Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu. Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu. Baba, fahari yako nani?
Wangapi fahari yao ni Yesu? Tunakwenda wote.
Kijana, fahari yako nani?
Fahari yangu Yesu, niwasikie.
Fahari yako nani?
Fahari yangu Yesu.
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 Fahari yako nani? Nani?
Fahari yangu Yesu.
Fahari yako nani? Fahari yangu Yesu.
Wote twende, twende, twende. Ehe.
Hata nikiwa mgonjwa, jina lake linaponya. Paulo na Sila gerezani, ilifunguka minyororo. Sikio lake sio zito Bwana, lishindwe hata kukusikia. Usinuna nuna nuna ndugu, muite Mungu fahari yako. Usinuna nuna nuna ndugu, muite Mungu fahari yako.
Kamata kitambaa chako namna hii sasa. Weka kitambaa chako mpaka kule nyuma namna hii.
Wengine wasifu warembo, wengine wanasifu sanamu, wengine wasifu waganga, wengine wanasifu mapango, wengine wasifu mizimu, wengine wanasifu matambiko,
Wanasifu warembo, wanasifu sanamu jamani. Ah, mapango mapango, wanasifu mizimu, wanasifu matambiko eti.
Nakusifu Yesu, lakini mimi nakusifu Haleluya.
Lakini sisi Bwana tunakuazimisha Yesu. Twende namna hii. Bahari yangu Yesu, bahari yangu Yesu, weka namna hii.
Yako nani?
Ay, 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 ay. Sasa sikia, tunakwenda namna hii. Weka namna hii, weka namna hii,
Fahari yako nani?
weka namna hii. 1 2 3, twende.
Fahari yako nani?
Bahari.
Shangwe kwa yeye ambaye ni fahari yako. Hebu ongeza mikono miwili juu nione. Hebu mchapie tena Yesu makofi kwa herufi kubwa. Hebu ongeza kelele na shangwe kwa Yesu. WWK kutoka pale KGC kwa Pastor Jeremia Ndake. Wakati wanakuja muongeza makofi mengi kwa Yesu sana, makofi ya kutosha. Jamani, haleluya. Yes, wakati wanaimba WWK kutoka KGC, naomba waende pia WWK kutoka Kibada New City. Tuendelee kumsifu Mungu. Jamani, amen. Yes. Tufanye haraka haraka, tuna muda chapu. Amen.
Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana, oh,
Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Mpeni Bwana,
Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Kwa utukufu wa jina lake.
Mpeni Bwana,
Kwa utukufu wa jina lake.
mpeni Bwana,
Ametenda matendo makuu,
ni utukufu wa jina lake.
Astahili ukuu na uweza,
Ni utukufu wa jina lake.
Ametufadhili uzima na afya,
Ni utukufu wa jina lake.
Ametenda matendo makuu,
Ni utukufu wa jina lake.
Astahili ukuu na uweza,
Ni utukufu wa jina lake.
Ametufadhili uzima na afya,
Ni utukufu wa jina lake.
Mungu tumtolee
Dhabihu za mioyo yetu,
Mungu tumtolee
dhabihu za mioyo yetu,
na alichotubariki,
tumtolee kwa moyo safi,
na alichotubariki,
tumtolee kwa moyo safi.
Kama Abili,
Alitoa dhabihu kwa moyo safi,
kama Abili,
alitoa dhabihu kwa moyo safi,
na sadaka zake,
Mungu alizitakabali,
na sadaka zake,
Mungu alizitakabali.
Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu wa jina lake. Mpeni Bwana, oh,
Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Mpeni Bwana,
Mpeni Bwana, mpeni Bwana, mpeni Bwana utukufu wa jina lake.
Kwa utukufu wa jina lake.
Mpeni Bwana,
Kwa utukufu wa jina lake.
mpeni Bwana,
Ametenda matendo makuu,
ni utukufu wa jina lake.
Astahili ukuu na uweza,
Ni utukufu wa jina lake.
Ametufadhili uzima na afya,
Ni utukufu wa jina lake.
Kofi mengi kwa Yesu. Yesu, Yesu. Aha. Aya ya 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 ya.
Wengi na vigeregere, makofi ya kutosha mpe Yesu. Hebu ongeza shangwe nyingi kwa Yesu anayestahili. Sijasikia shangwe na nderemo na makofi kwa Bwana. Wakati WWK kutoka Kibada New City wanakuja, hebu ongeza tena vigeregere kwa Yesu anayependa shangwe zako. Bado shangwe zako zinazitoshi. Hebu ongeza shangwe na vigeregere kwa Mungu wetu anayependa shangwe zako. Hebu ongeza tena shangwe kwa Yesu. Au ndio Kibada kutoka Kibada New City kwa mchungaji kiongozi Rockmasi. Kwa hiyo lakini nimeambatana na mama naye anasema napanda jukwani. Hebu ongeza makofi kwa mama yetu. Haleluya. Amen. Wakati wanaimba sasa hao, na sisi tutakuwa tunamtolea Mungu sadaka na haleluya kwaya watakuwa wanaimba.
Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, twende mbele zake tumwabudu Bwana kwa uzuri wake. Heshima na adhama ziko mbele zake Bwana, na mahali alipo ipo nguvu na furaha.
Matendo yako ni ajabu sana Baba, fadhili zako zanishangaza. Yawe, Yawe, Baba, Baba. Matendo yako ni ajabu sana Baba, fadhili zako zanishangaza. Yawe, Yawe, Baba, Baba. Nikiimba wastahili, kweli namaanisha. Nikiimba unaweza, kweli namaanisha. Yawe, Yawe, Baba, Baba.
Yesu wewe ni mzuri, unatisha kama nini. Yesu wewe unaweza, unatisha kama nini.
Yawe, Yawe, Baba, Baba. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, twende mbele zake tumwabudu Bwana kwa uzuri wake. Heshima na adhama ziko mbele zake
Hebu ongeza vigeregere kwa Yesu. Hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu. Jamani, haleluya. Haleluya. Kwa mtanisamee kidogo, nimepata nafasi ya upendeleo kwamba na MC uimbe. Hebu ongeza vigeregere kwa Baba. Na mimi naimba, ila mimi naimbia chini, naimbia chini. Jamani, haleluya. Tuenda kumwambia mtu kwamba asikupunguzie mwendo. Jamani, haleluya. Kuna watu wanaweza kusema kwa ajili ya kupunguza mwendo wako wa wokovu. Wengine wanaweza kawa ni ndugu wanakupunguzia mwendo usiweze kuokoka, usiweze kumjua Mungu.
Usinipunguzie mwendo kwa hivyo vikao vyenu, wakati mnakaa kikao cha kunijadili, eti mnasema tuone atafika wapi. Na mtu wa Yesu ninayemwabudu, na mtu wa Yesu ninayemwimbia, jemedali wa vita, daktari wangu. Kwa hiyo vikao vyenu havinitishi, kwa hayo maneno yenu hayanitishi. Ninaye Yesu jemedali wangu, ninaye Yesu daktari wangu.
Usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, kwa maneno ya uongo, kwa maneno ya uzushi, kwa maneno ya uongo, kwa maneno ya uzushi. Usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, usinipunguzie mwendo, kwa maneno ya uongo, kwa maneno ya uzushi, kwa maneno ya uongo, kwa maneno ya uzushi.
Kuna mtu mmoja katika Biblia, Ayubu mtumishi wa Mungu, yeye alijaribiwa. Watu wengi sana wakainuka, wanamwambia mkufuru Mungu wake. Yeah. Mungu gani huyu, mbona hakusaidii? Hata mke wake Ayubu akamuacha. Mimi najifunza, ndugu zako wa karibu wanaweza kuwa chanzo cha wewe hapo kukukatisha tamaa. Ukitaka kuokoka, ndugu zako wanasimama, wanakwambia ukiokoka hautufai. Leo ambie, leo ambie, leo ambie, leo ambie, usinipunguzie mwendo
Kwa Yesu ninasonga na Yesu.
Usinipunguzie mwendo,
Kwa Yesu ninasonga na Yesu.
Usinipunguzie mwendo.
Kwa Yesu ninasonga na Yesu.
Ah, twenzetu, twenzetu, twenzetu,
Kwa Yesu, kwa Yesu,
Hey, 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 hey. Hebu mwambie jirani yako ndio kwanza kumekucha.
Usinipunguzie mwendo.
Hebu nyosha mkono wako mmoja juu niuone.
Twenzetu, twenzetu,
Hebu nyosha wa pili niuone. Kama unataka kupunguziwa mwendo jioni ya leo, hebu ongeza makofi mengi kwa Yesu.
twenzetu,
Wimbo nimeukata kwa sababu ya muda. Naomba niwakaribishe haleluya kwaya kutoka pale Roho Mtakatifu na kanisa, kwa mchungaji kiongozi, Mchungaji Josephat Makori.
twenzetu.
Wakati wanakuja, naomba wahudumu wetu wa sadaka tuje hapa mbele. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Unayebarikiwa ni nani kwenye njia ya uimbaji? Uliyebarikiwa nyosha mkono. Onyesha mkono wa pili juu niuone mkono wako. Hebu piga makofi mengi kwa Yesu. Lakini wewe uliyebarikiwa pia chukua mkono wako kwa mfukoni au kwenye pochi, chukua sadaka yako. Maana unaweza kubarikiwa bila hela. Na tunatumika na hela jamani, amen. Mikono nimeona mingi mingi kama mmebarikiwa, si ndio? Basi tumbariki Mungu na sisi kwa sababu ya sadaka. Inapendeza haipendezi? Anayesema nitamtolea Mungu anyoshe mkono nikuone kama nitamtolea Mungu jioni ya leo. Mbona mikono imekuwa michache kuliko na mwanzo? Jamani haleluya. Basi naomba nimuinue. Naomba nimuinue mkurugenzi wangu, mkurugenzi wetu idara ya wanawake WWK, mkurugenzi wetu dada Penina aje atupe tuna makombe matoleo kama tatubariki yeye, hakuna mtu atamuinua. Hebu ongeza makofi mengi atakapokuja hapa mbele kwa ajili ya kubariki matoleo.
Basi shika sadaka yako nikiwa namwalika makamu mwangalizi wetu wa section Mchungaji Omano karibu baba uje kwa ajili ya matoleo.
Haleluya! Mkutano, haleluya!
Nipunguzie mwendo kwa hivyo vikao vyenu, wakati mnakaa kikao cha kunijadili, eti mnasema tuone atafika wapi.
Amen. Sasa chukua sadaka yako vizuri, tuweze kutoa sadaka. Kwamba wewe ni mwanaume, wewe unastahili kulipa kitabu mahali hapa palipo injili inahubiriwa.
Na mtu wa Yesu ninayemwabudu, na mtu wa Yesu ninayemwimbia, jemedali wa vita, daktari wangu.
Amina. Haya, chukua sadaka yako, na wale ambao wanaopatikana wakae tayari tuweze kuomba.
Kwa hiyo vikao vyenu havinitishi, kwa hayo maneno yenu hayanitishi.
Baba Mungu mtakatifu, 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 Mungu uishie milele, Mfalme mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka yote, Mungu unayetawala na kumiliki.
Ninaye Yesu jemedali wangu, ninaye Yesu daktari wangu.
Angalia Baba, watoto wako tuko kwenye viwanja hivi ili Baba mtakatifu tuweze kuhubiri injili yako, kwa maana ni agizo lako, umetuagiza ya kwamba tuhubiri injili. Baba Mungu mtakatifu, angalia Bwana, watoto wako tunakwenda kutoa sadaka. Sadaka hii Bwana ukaitakabari, e Bwana, ukaangalia vyanzo vya mapato vya watumishi wako tunakwenda kuachilia. E Baba Mungu mtakatifu, naomba ukaibariki sasa, ukaonekane Mungu wa milele katika maisha yetu ya kila siku. Bwana ukaonekane Mungu wa milele. Asante Mungu wa utukufu, tunakushukuru, tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako. Wewe ni Mungu wa milele. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, na wote tuseme amen.
Kuna mtu mmoja katika Biblia, Ayubu mtumishi wa Mungu, yeye alijaribiwa.
Amen. Asante. Basi karibu tupite tukusanye sadaka. Wakati sasa, wakati huu haleluya kwaya inaendelea kumwimbia Mungu.
Watu wengi sana wakainuka, wanamwambia mkufuru Mungu wake.
Karibu.
Yeah. Mungu gani huyu, mbona hakusaidii? Hata mke wake Ayubu akamwacha. Mimi najifunza, ndugu zako wa karibu wanaweza kuwa chanzo cha wewe hapo kukukatisha tamaa. Ukitaka kuokoka, ndugu zako wanasimama, wanakwambia ukiokoka hawatufai. Leo waambie, leo waambie, leo waambie, leo waambie, usinipunguzie mwendo,
Kwa Yesu ninasonga na Yesu.
usinipunguzie mwendo,
Kwa Yesu ninasonga na Yesu.
usinipunguzie mwendo.
Kwa Yesu ninasonga na Yesu.
Ah, twenzetu,
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu.
Twenzetu, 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 Usinipunguzie mwendo,
Kwa Yesu ninasonga na Yesu, Kwa Yesu ninasonga.
usinipunguzie mwendo.
Hebu ongeza makofi mengi kwa Bwana, makofi mengi kwa ajili ya haleluya kwaya kutoka pale Kibugumo, Roho Mtakatifu na kanisa kwa mchungaji Josephat Makole. Hebu ongeza makofi mengi kwa ajili ya watu hawa, watoto wazuri wanaomwimbia Mungu, wanasema Bwana wanayo furaha kwa yote aliyoyatenda kwenye makutano haya. Jamani, haleluya!
Lakini tunayo furaha kwa sababu ataenda kuponya jioni ya leo. Tunayo furaha kwa sababu watu wataenda kufunguliwa. Tunayo furaha kwa sababu watu wataenda kupona magonjwa na mizigo walionayo. Tunayo furaha kwa sababu Kibugumo inazidi kumpona Yesu akiponya. Tunayo furaha, hebu ongeza mwenye furaha makofi mengi kwa Yesu. Kama unayo furaha kwa watu wa Kibugumo ambao wanaenda kuponya jioni ya leo, hebu ongeza vigeregere kwa Baba wa mbinguni aliye hai. Haleluya. Amen. Sasa naomba nimuinue tena mkurugenzi wa WWK, yeye atakayemleta mhubiri. Lakini wakati anakuja naomba niendelee kukuaga kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho. Ulikuwa na MC yule yule hajawahi kubadilika. MC yule anaitwa Tumaini Faustini, lakini kwa jina la kazi anaitwa MC Sauti ya Radi. Tuko pamoja, karibu mwenyekiti.
Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante sana wahudumu mliopita, praise team pamoja na kwaya zote. Mungu awabariki. Basi ni wakati mwingine tena, mkazi wa Kibubumo, ni kualike tunapoenda kusikia neno la Mungu mahali hapa. Nda moyo wako kabisa unasikia sauti hii. Tuko mahali hapa tukizihubiri habari njema za Yesu. Wanawake tumesubutu na tumeweza. Tumeandaa mkutano mzuri kabisa, wanawake wa kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God chini ya mchungaji wetu mwenyeji wa mahali hapa. Tumeleta mkutano kwa ajili yako wewe mkazi wa Kibubumo unayesikia sauti hizi. Basi sogea kabisa karibu ya viwanja hivi ninavyoenda kumwinua mnenaji wetu, mhubiri wetu wa siku ya leo. Na kabla sijamsimamisha mhubiri wetu, wako wachungaji wetu wa section yetu ya Gereza Magharibi wako mahali hapa, makuhani wa Bwana. Hebu kwa umoja wenu mkiwa mnaongozwa na makamu mwangalizi wetu, msimame na mpungie mkutano mikono, tutambue uwepo wenu. Wachungaji wetu, hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya makuhani hawa wa Bwana. Uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ziko mahali hapa, tumezungukwa kabisa na makuhani wa Bwana wakiwa mahali hapa. Basi kwa wakati huu nimwalike mhubiri wetu, mchapa makofi ya nguvu wewe mwanamke ulio katika viwanja hivi, mtumishi wa Bwana, mpakwa mafuta wa Bwana anapokuja kuzinena siri za mbinguni. DJ tupe kidogo. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi mengi. Wanawake jeshi kubwa wameandaa mkutano mzuri kabisa, mkutano wa Injili, mkutano wa neno la Mungu.
Yuko Yesu anayepigania maisha yetu eh?
Asante, asante. Basi wakati unamuomba mchungaji mwenyeji wetu wa mahali hapa, Mchungaji Gerard Otieno, karibu uje uombe kwa ajili ya mtumishi wa Bwana anapoenda kunena. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Unaweza kuongeza vigelegele kwa Yesu.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe tena. Hebu tuweke shangwe na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Ni Zanzibar Ambassador Choir.
Amina. Mungu awabariki sana.
Tunalo neno la kumwambia Yesu siku ya leo.
Angalia mkutano huu
Haijalishi maadui wainuke kwa namna gani, yuko Yesu kutupigania.
Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Asante Bwana kwa wema na nguvu yako Bwana umeendelea kuachilia juu ya watu wako Bwana. Baba, tulikuomba juu ya mkutano huu. Baba, tukachukua hatua ya maandalizi. Sasa Bwana, neno lako limetimia. Asante hata kwa jana, hata kwa leo tena. Mungu, tunakutukuza kwa jinsi tunavyoendelea kuona utukufu wako ukiendelea kuwa mahali hapa Bwana.
Yeye ndiye msaada wetu, tumaini letu.
Tumeona tukisifu tukikuabudu. Wakati huu sasa ni wakati ambao Bwana mtumishi wako yuko tayari kunena habari za ufalme wako. Mungu wetu, ninaomba ukamtumie sawa sana kusudi lako, penzi yako yakatimie juu yake Bwana. Wewe ni Mungu unayeokoa, wewe ni Mungu unayeliachilia neno lako kwa watoto wako, ukaseme na mkutano kwa kupitia mtumishi wako.
Yesu nipe kunyamaza, nisije kakosea, nipe friji kugandisha, nisijeyeyushe karibu.
Asante Bwana kwa maneno haya machache tunayakabidhi yote mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Hebu tumshangilie Bwana kusema amen.
Yesu nipe kunyamaza, nisije kakosea, nipe friji kugandisha, nisijeyeyushe karibu.
Haleluya.
Tunamtaka Yesu aongoze maisha yetu.
Haleluya! Mkutano, haleluya! Weka shangwe na makofi kwa Bwana.
Jioni ya leo Bwana Yesu asifiwe sana.
Lako la wazi hata wao wanajua.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwema na mwaminifu. Ninamshukuru Mungu kwa siku nyingine pia.
Haibadilishi ukweli, Yesu bado wanipenda.
Siku ya leo ni siku ya pili ya habari zake njema kunenwa kwenye viwanja hivi.
Pendo lako la wazi hata wao wanajua.
Ni siku 5 za uweza wa Bwana kutambulishwa kwa wakazi wa mji huu. Ni siku 5 ya namna gani katika hizi siku 5? Hakikisha umepata fursa za kukutana na huyu jaji, anahukumu kesi yako na inamalizwa yote bila rufaa, na inaisha yote yote bila mabaki, inakuacha una amani, unabaki una shangwe, kilio kinaisha hapo, machozi yanakauka hapo, maana jaji anamaliza kesi bila utata wowote. Wale maadui zako, wale watesi wako wanaondoka mikono kichwani, maana wameachwa patupu. Tumia hiyo fursa. Lakini iendelee kukualika wewe ambaye uko mbali, hujapata fursa ya kukaribia kwenye viwanja hivi, lakini sauti inafika masikioni mwako. Sogea tu kwenye viwanja hivi. Wote unaowajua ni tofauti na maarufu wote uliowahi kusikia. Hili jina la Yesu ambalo tunalihubiri kwenye viwanja hivi halifanani na majina yoyote.
Upande wangu wajitabisha wenyewe, maana vita si yangu wala hainihusu.
Najua kuna majina yamesikika dunia nzima, ukitaja kila mtu analijua, halitafanana na jina la Yesu. Nasikia kuna wakuu ambao wanaweza wakatamka kauli dunia ikasaluti, hawatafanana na Yesu.
Shetani kamwe hawezi mbele ya mwamba Yesu, mkia hauvuti ngome, bali ngome
Wewe njoo tu kwenye viwanja hivi uone utukufu wa Bwana, uone nguvu ya Yesu sio kwa kawaida, ukaone mamlaka inayopita mamlaka zote, ukamwone mfalme wa falme Yesu, yeye anayetawala na kumiliki, akiwa anasema na watu wake, akiwa anashughulika na shida zao, akiwa anafanya yaliyoshindikana yake yakawezekane.
Kwa njia moja nilikuja, njia saba mkatoweshwa, nikisema nalindwa, ninalindwa kweli kweli. Kwa Yesu kuna usalama, kuna uzima, unaitwa njoo mama, baba njoo, nawe ndugu yangu, leo rudi kwa Bwana, rudi, rudi, rudi kwa Yesu,
Kwa Yesu yakatokee, kwa Yesu yakasimame, kwa Yesu yakatambulike. Kuna watu hawatambuliki, wameharibiwa future zao, akienda ni kama amerudi, akicheka ni kama amelia. Yesu anakwenda kutambulisha sura maalumu.
milango i wazi,
Ukicheka wanajua umecheka, ukienda wanajua unakwenda, ukitembea wanajua unatembea.
unaitwa we mama,
Yesu yuko hapa, anakwenda kufanya mambo makubwa, anakwenda kupindua historia za watu.
achana na dunia, rudi leo, rudi leo, rudi kwa Yesu, rudi sasa.
Shangilia Yesu kwa makofi mazuri na vigelegele. Ni mkutano wa neno la Mungu, neno la kweli linakwenda kuhubiriwa. Na mimi jioni ya leo nina ujumbe unaosema matokeo ya dhambi.
Achana na walimwengu wanakuchelewesha.
Matokeo ya dhambi.
Rudi kwa Yesu mama yangu, achana na dunia.
Unatakiwa ujue kitu unachokifanya kina matokeo gani. Mbegu unayopanda ina mavuno gani?
Rudi mama, rudi we baba, rudi kijana, na we dada unaitwa.
Ukipanda unajua kwamba ghalani unakwenda kumiliki nini, utakachokwenda kupokea ni nini, utakachokwenda kuvuna ni kipi.
Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu.
Panda ukiwa unajua. Yesu asifiwe sana.
Dunia yote ni ubatili.
Hakuna haja watu kusema mimi unafikiri ukifa hapa kitatokea nini?
Neema ya kweli na msaada wa kweli ni Yesu pekee.
Mungu anajua. Hakuna Mungu kujua. Leo unatakiwa wewe ujue.
Hiyo ni sauti ya vijana wa Zanzibar.
Wewe ndio unayemweleza Mungu kwamba mimi nikifa nataka nini kitokee.
Zaki Zanzibar Ambassador Choir.
Kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 na ule mstari wa 19, Biblia inasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
Mambo ya vijana wa Yesu hayo bwana.
Jamani, haleluya! Lakini tunakwenda kusoma kitabu cha pili,
Ongeza vigelegele kwa Yesu. Makofi, makofi kwa Bwana.
kitabu kile cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23. Biblia yangu inaniambia, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Sikiliza nikwambie, nimekwambia jioni ya leo nina ujumbe unaosema mshahara wa dhambi, matokeo ya dhambi. Kwa Sababu huwezi ukafanya kitu ambacho hujui matokeo yake. Kama kitu hujui matokeo yake, kuna mambo mawili yanaweza kutokea hapo. Aidha utafanya kwa ulegevu, hutamaanisha, hutakuwa na bidii, hutafanya katika vile viwango ambavyo vinatakiwa, vinahitajika, kwa sababu hujui hiki nilichokifanya ni matokeo yapi nitapata, nini kitatokea baadaye, nini kitatokea kesho. Lakini jioni ya leo sikia nikwambie, mshahara wa dhambi ni mauti. Wale wanaotenda dhambi wategemee kwenye maisha yao ya kwamba mauti itatokea.
Wenye rafiki Yesu, makofi na vigelegele.
Watakapotoka kwenye hii dunia, mauti inawatafuta. Tumesoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anaumba, Biblia inasema kwenye hicho kitabu sura ya kwanza, hapo mwanzo hapakuwa na kitu chochote, hakukuwa na hivi unaiona leo, hakukuwa na miti, hakukuwa na mwangaza, hakukuwa na jua, hakuna chochote.
Yesu ni rafiki wa kweli.
Biblia inasema kulikuwa na giza, maji yalijaa kila mahali.
Sababu maelfu
Wazungu wanasema ilikuwa formless, dunia haina shape, dunia haina mwonekano, haieleweki, huwezi ukaielezea.
tunazo sababu za kumwimbia Yesu.
Mungu akaumba, akaumba jua, akaumba mwanga, maji yakajitenga, nchi kavu ikapatikana.
Sababu maelfu sifa zake,
Wakati anaendelea kuumba, ile siku ya sita Mungu akamuumba mwanadamu.
ziko sababu maelfu uzuri wake.
Mungu akamuumba mwanadamu na hakumuumba tu ovyo ovyo, akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu.
Wapi vigelegele kwa Yesu?
Mwanadamu, sikia wewe mkazi wa Kibugumo, wewe sio mtu wa ovyo ovyo, umeumbwa kwa
Tunazo sababu za kuliinua jina la Yesu asubuhi ya leo.
Amebadilisha nafsi, kageuza mwelekeo, wenzenu tulipotea.
sura na mfano wa Mungu. Umfanane Mungu wako. Hivyo unavyoonekana leo sio kusudi la Bwana kabisa, sio makusudi ya Mungu onekane hivyo.
Amebadilisha nafsi, kageuza mwelekeo, hapo kale tulipotea sisi.
Mungu alikuumba unafanana naye.
Na tukisema ye ni Mungu wa wote wenye mwili, hii tunamaanisha.
Weka makofi kwa Yesu, litukuze jina la Bwana. Uumbaji wa kimungu ni mkamilifu. Anasema akamfanya mwanadamu kwa sura na mfano wake.
Tukisema ye ni Mungu wa wote wenye mwili, twasema toka moyoni wenzenu.
Adamu akaumbwa. Mungu ana mtu mmoja tu. Mungu ana mtu mmoja tu.
Tuna maelfu ya sababu ya kuzieleza sifa zake.
Anapoketi mbinguni anaona mtoto wake ni mmoja, yule aliyemuumba duniani. Mungu akasema sio mema, akamwongeza kamrembo fulani, akasema wewe kadada, mtie moyo huyu jamaa akiwa ametoka kupalilia bustani, wewe nenda zungumza naye, wewe mtie moyo, hebu mpeti mpeti.
Ongeza vigelegele kwa Yesu.
Mungu ana watu wawili tu duniani. Achana na leo, wanadamu wamejaa, Dar es Salaam imejaa.
Ziko sababu maelfu za kuimba sifa zake.
Ukitaka kujua Mungu ana watu, wewe vuka feri majira ya asubuhi, vuka feri majira kama haya, utasema Mungu ana watu.
Tunazo sababu maelfu kueleza uzuri wake.
Na hii ni Dar es Salaam tu, bado hujagusa majiji makubwa makubwa. Mwanza imejaa watu, Arusha imejaa watu, Mbeya imejaa watu na mikoa mingine yote.
Yeye Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Hiyo ni Tanzania tu, hujagusa Marekani wewe, hujagusa Asia wewe, watu ni wengi.
Tunazo sababu maelfu kueleza uzuri wake Bwana.
Wewe unalingalinga leo, Mungu ana watu wengi.
Wenye sababu ya kueleza uzuri wa Yesu, wapi vigelegele?
Siku ile Mungu alikuwa na watu wawili tu, na alipomweka kwenye bustani, Mungu akamwambia matunda yote hivi vyote waweza kula, mwanangu, hivi ni halali yako. Lakini sikia, Mungu akatoa sheria moja tu, huo mti wa katikati ya bustani huo usiule, huo ni marufuku, huo usiuguse.
Kuna akina mama wa Yesu, nisikie vigelegele.
Sikia nikwambie, dhambi ni mbaya, dhambi inaharibu watu, dhambi inaharibu maisha, dhambi inavunja mahusiano, dhambi inatengeneza uadui, dhambi inatengeneza faraka.
Sitoki kwa Yesu.
Shetani akamwambia Adamu, wewe acha ushamba, wewe acha kuwa mjinga mjinga, siku hizi ni digitali, ukiambiwa jiongeze, huyo aliyekwambia usile ni wivu tu.
Yesu ni mzuri jamani. Kwake Yesu.
Si ndivyo kama nyie leo mnajiongeza?
Yesu ni utoshelevu.
Mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake, si ndio mmejiongeza? Kijana anamuoa mwanaume mwenzake, huko si ndio kujiongeza?
Yeye ni msafi.
Mtu anaingiliana kinyume cha maumbile, huko si kujiongeza? Mtu hawezi kutembea na akili zake mwenyewe mpaka amezibua maji ndio anajiona sasa ni mwanaume, naweza nikasimamisha binti lakini kama sijazibua, anaona bado sitapata swaga vizuri, nitakuwa nina aibu aibu.
Niwaone vijana wa Yesu. Kwake Yesu yeye ni kiboko yao. Siku hizi siogopi kulogwa yupo kiboko yao.
Maanake wanajiongeza, wanavuka ile mipaka ambayo Mungu anakwambia tembea hapa.
Magonjwa yeye ni tiba, yeye ni tiba.
Nikwambia Mungu ni mwema, Mungu sio mbaya.
Yesu Mi mwenzenu stoki kwa Baba, yeye ni kiboko yao.
Mungu anatuwazia mema, angeweza kujaza yale matunda akasema liangalieni.
Wewe hutaki, kwa sababu wewe hutaki, usifikiri kama utaghairi kizazi. Utaenda jehanamu tu. Dhambi ni shariti wote. Neno la Mungu ni amina kweli. Yeye akisema anatimiza. Hiyo roho itendayo dhambi, hiyo ndio itakayokufa. Ukibaki kwenye dhambi, utakufa leo, utakwenda jehanamu tu, utatengwa na Mungu milele. Mshahara wa dhambi, matokeo ya dhambi. Unapotembea, unapokuwa umeruhusu dhambi kwenye maisha yako, nikwambie, sikia, dunia unayoiona leo, ulimwengu unaoiona leo hii, haukuwa hivyo. Unajidanganya kwamba unakula maisha. Nikwambie leo sio maisha. Sasa hivi kuna shida tu, sasa hivi kuna tabu tu, kuna mateso tu. Maana Mungu aliumba, Mungu aliumba nchi kamilifu, Mungu aliumba mambo mazuri, leo yanachipuka mamilaa huko zilichipuka. Ni matunda gani mazuri yaliamea? Parachichi. Yaani mapapai zilichipuka parachichi. Yaani wewe mapapai ilipopita unashangaa kuja hapa kwenye mkutano, ukutana na mikungu ya ndizi ya njano. Yaani haina hata mwenyewe. Inaota tu, yaani ipo tu. Lakini nikwambie, Mungu aliumba kukiwa kuzuri, yaani Adamu aliwahi kumkumbatia hivi sita. Yaani huyo lion unayemjua wewe, alimkumbatia akamjengea sharubu. Lakini leo ufunguke uone, yote ni matokeo ya dhambi. Hayo yote ni matokeo ya dhambi. Dhambi imeharibu mpaka uumbaji. Ambao Mungu alikusudia tufurahi, Mungu alikusudia tuenjoy, Mungu alikusudia tujisikie vizuri, lakini dhambi ilipoingia imeharibu uumbaji wa Mungu, imeharibu hata ule uumbaji wa asili, vile vitu vizuri ambavyo Mungu alikusudia havipo. Na unaona hapa Mungu anatoa hukumu, anamwambia Adamu, umekula lile tunda, ulikuwa na shida, leo ni unasita kuishi kwa sababu huna mavazi. Umezini sababu unatafuta hela. Umechepuka wewe, kwa sababu umekuwa na hela kwenye ile maisha nimepata. Umeshughulikia mavazi. Jamani, Mungu alipoumba hakukuwa na changamoto kama hizo, hakukuwa na shida kama hizo. Leo kula kwa shida, maisha ni magumu, fedha imekuwa ngumu, hali ya uchumi ni mbaya. Yote ni matokeo ya dhambi. Dhambi imeleta hayo mazingira, dhambi imesababisha hiyo shida. Ukiona unalala njaa, hiyo ni matokeo ya dhambi. Dhambi imeharibu kila kitu. Dhambi imevuruga mfumo mzima wa maisha ya mwanadamu. Mungu anamwambia Adamu, umekula lile tunda. Adamu anakimbia bustanini. Mungu anamtafuta yuko wapi? Adamu uko wapi? Adamu hapatikani. Adamu amekimbia. Adamu amejificha. Nataka nikwambie, Mungu alipokumwambia Adamu uko wapi, sio kwamba alikuwa anajua Adamu yuko wapi, sio kwamba alikuwa hajui nini kitatokea, lakini kuna mahali Mungu alikuwa anamkuta Adamu, kuna mazingira alikusudia apite apite hapo Adamu, lakini Adamu haonekani. Adamu ametoka kwenye pointi, Adamu ametoka kwenye ile sehemu ambayo Mungu alikusudia akae. Hata injili ya leo, Mungu anakuita uje ulipokusudia, uje kusudi la Bwana, uje sehemu yako, chukua wito wa Bwana. Yesu anakuita, rudi kwenye nafasi yako, rudi uweponi mwa Bwana, rudi kwenye uwepo wa Yesu Kristo. Ulipo sio kwako, uko kina nani? Uko sio kwako, uko kwenye uzinzi, sio kwako baba, umejiliki kwenye chini, sio kwako. Uko kukutumia wewe, wewe mchungaji umo chini, chukua wito Yesu, jioni ya leo anakuita, chukua wito Yesu, umeitwa. Yesu anakutafuta. Yale alikusudia upate, hakuoni, hakuoni, hakuoni. Sikia wito wa Bwana. Wewe ni wito wa wokovu, wewe ni wito wa msamaha, wewe ni wito wa kutafuta kurejea. Dhambi inatutenga mbali na Mungu. Kuna watu wanajidanganya, kwamba mbona ninaomba tu, Mungu yuko na mimi. Sio kweli. Biblia inasema kwamba Mungu anavumilia ili tugeuke. Mungu unapomwomba anakuacha, sio kwamba haoni, sio kwamba anapuuzia, anakuvumilia ili ugeuke, ili ubadili mfumo, ili uache tabia, ili utubu kusudi la Bwana. Ndio maana unaota Mungu anakimbia Kukimbilia mshahara wa dhambi. Ni mbaya. Mungu ana ghadhabu juu ya dhambi sio kawaida. Mungu ana hukumu juu ya kawaida. Wewe pengine una watoto wawili tu. Niwapatie mamlaka
Mshahara wa dhambi ni mauti.
Kila roho itendayo dhambi itakufa. Asikudanganye yeyote. Huna namna ya kuchomoka. Huna namna ya kupenya penya. Mungu anamwambia Adamu, kwa sababu umetenda dhambi, utakula kwa jasho, na hiyo miiba ardhi itakunyosha miiba kwa ajili yako. Miiba inasafiri kwa ajili yako. Na wote pamoja tulikuwa kwenye mikongomo, kwa sababu walikuwa vitu vibaya, walikuwa vitu vya ovyo, lakini anamwambia kwamba utakula mpaka utakapoirudia ardhi. Jamani, tunakufa hatufi. Na umekosa na damu yote hayupo sasa kufa. Ile neno limekwisha kutimia. Mungu akisema utakufa, hakika utakufa. Lakini Yesu Kristo Adamu wa pili, yeye alipokuja akaitoa ule wote, akafa kwa ajili yetu, tunaponyeka na kifo cha mauti ni gharama ya milele. Kwa kumwamini Yesu. Tunaposema kifo, kuna vifo aina mbili. Kuna kifo cha mwili ambacho wote tutakufa, hata ninayemiliki nitakufa. Ipo siku ninapotembea, tumbo linavyokukaribia, tumbo linavyokuongea, wewe ukweli, tusikiane moyo. Kifo ni kifo tu, lakini kifo cha pili ni kifo cha kutengwa na Mungu milele, ni kifo cha kutupwa jehanamu ya moto. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, anasema kitabu kilifunuliwa na majina yakasoma, wale wote ambao majina yao hayakuonekana kwenye kitabu cha uzima walitupwa katika jehanamu ya moto, na hiyo ndiyo mauti ya pili. Kinashughulika na hiyo mauti Sogea mahali ulipo. Ukifika hapa naomba ufunike macho yako. Sikia mkutano ulioko mahali hapa. Biblia inasema mtu kwa moyo wake anaamini, alafu anapata haki. Akishaamini kwa moyo wake anapata haki, lakini kwa kinywa chake akimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anapokea wokovu. Wokovu unapatikana kwa kukiri. Wokovu unapatikana kwa ukiri wa kinywa chako. Mkiri Yesu jioni ya leo, upokee wokovu. Ukiwa mahali umefunika macho yako. Na wewe ulioko nyumbani, ambaye unaisikia hii sauti inafika mahali ulipo, umesikia hili neno vizuri kabisa, na unaweza kufanya maamuzi yako wewe pamoja na walioko kwenye viwanja vya mkutano. Umefunika macho yako hivyo hivyo, hata kumwomba Mungu. Baba Mtakatifu, Mungu uliye hai, wewe unayeketi mahali palipoinuka juu sana, Mfalme mkuu Yesu, unastahili sifa na utukufu. Kwa kazi kubwa ambayo jioni ya leo tena damu yako inakwenda kuwatakasa watu hawa. Wokovu mkuu unakwenda kuingia mioyoni mwa watu hawa katika jina la Yesu. Neno lako ni mbegu iliyo hai. Natamani Mungu ikuje tena ikapokee katika jina la Yesu. Nakwenda kinyume na roho ya uharibifu, upinzani wa ndani na nje, kwa jina la Yesu. Naunyamazisha kimya kila sauti ya kuzimu, naifuta kwa jina la Yesu. Mapepo yote naifuta kwa jina la Yesu. Sauti ya uharibifu, kutisha mapepo kwa jina la Yesu Kristo. Naifuta kwa mwili wako, naifuta mwilini mwako kwa jina la Yesu. Ile neno la kweli la haki lilikuwa la wokovu na ukombozi sauti ya Roho anayehakikishia ulimwengu kuna dhambi, haki na hukumu itasikika sasa jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Tunaendelea kufunika macho hivyo hivyo, tunaendelea kufunika macho. Nikwambie janja, janja la kufunika macho linakupa utulivu na kutafakari, kujitathmini sawasawa. Usipepese macho, itakufanya ujigaraguze. Wakati Roho Mtakatifu anadhihirisha akiba yake ndani yako, iko upendo, iko dhambi na toba, lakini unapochukua concentration, Roho Mtakatifu anakusaidia, anakupa neema ya kuchukua maamuzi sahihi. Na wewe ulioko nyumbani, unasema namtaka Yesu, nataka kuokoka, sitaki matokeo ya dhambi yatokee ndani yangu, nataka karama ya Mungu ambayo ni uzima wa milele katika Kristo Yesu. Nyosha mkono mahali ulipo. Uko kwenye viwanja hivi, unamtaka Yesu, nyosha mkono. Uko nyumbani unamtaka Yesu, nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Nyosha tu, usimwogope mtu. Hii ni nafasi yako Yesu amekupa. Usimwangalie mtu. Yawezekana Yesu alikuzomea kwa maisha ya shetani. Huyo tu alikucheka, huyo tu alikusengenya, lakini ni nafasi yako Yesu anakupenda. Nyosha mkono wako kwa ujasiri. Nyosha tu, usimwangalie mtu. Wewe tu uliyenyosha mkono, wewe uliyenyosha mkono tu, hujanyosha mkono, fumba macho. Wewe uliyenyosha mkono, fungua macho. Kuja madhabahuni kwa Bwana. Na wewe ninaendelea kukualika mtu mwingine. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Kwambie salio la maisha tunayoishi ni siri. Hakuna anayejua salio la maisha yetu. Lakini Mungu amekuruhusu wewe uje kwenye mkutano jioni ya leo, ulisikie tu hili neno la Bwana, ufanye maamuzi, kisha uondoke duniani, kisha uondoke duniani. Chukua hiyo nafasi. Kujibaraguza hakutakusaidia. Tena sema aziungamaye dhambi zake atasamehewa, bali azifichaye hatafanikiwa. Hutapata faida yoyote kwa kuikalia dhambi yako, kwa sababu hata ukiikalia Sogea kwao Yesu anaponya sio Yesu anaponya. Hao ndio watakaoingia. Nikupe nafasi ya mwisho sasa. Sogea tuombe. Asante wewe uliyekuja hapa. Wewe uko nyumbani na unasikia hii sauti na uko tayari sasa jioni ya leo unampa Yesu maisha yako. Naomba fupisha maneno haya ambayo ninakwenda kukuongoza. Twende pamoja ulioko nyumbani na wewe ambaye uko kwenye viwanja hivi. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba Yesu unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na zile nilizozisahau. Yesu, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, kitabu cha watenda dhambi, na niandike sasa kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha watakatifu. Tangu leo, tangu sasa, ninamkataa shetani na kazi zake zote na utumwa wake wote. Kwa jina la Yesu, sina nafasi ndani yangu. Ninakukaribisha Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, ukae ndani ya moyo wangu siku zangu zote zilizobaki kuishi hapa duniani, wewe uniongoze, wewe unitawale, nikutumaini wewe, unisaidie kila eneo, katika jina la Yesu, amen. Watumishi wa Mungu, tuombe na hao watu hapa. Mchungaji, tuweke mikono na watu hawa. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nataka kuachilia nguvu yako ya kipekee kila mtu ambaye jioni ya leo amegeuka Bwana, amemkataa shetani, amevuta mkataba na giza, amevuta mkataba na mizimu, amevuta mkataba na kuzimu. Kwa jina la Yesu Kristo, ninatoka kinyume na roho za giza, ninatoka kinyume na roho za giza. Toka kila aina, toka kwa jina la Yesu, toka na mamlaka, toka na mamlaka, moto, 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 kila pepo ambaye aliyokuwa toka ndani yake, toka kwa mamlaka, toka kwa mamlaka, haya, achia, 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 achia. Utawala wa giza, utawala wa giza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani una mamlaka, shetani una mamlaka, huna mamlaka, utawala maisha yako, huna mamlaka, usiachilie tena. Ninaharibu kazi zako zote, ninaharibu kazi zako zote, zote nawajibika. Sasa tunakwenda kuomba na watu wenye shida mbalimbali. Una shida gani? Unaumwa, una jambo ambalo limekushinda, umeshindwa kuacha kwa akili zako mwenyewe, umeshindwa kwa jitihada binafsi, umeshindwa kwa madaktari, imeshindikana kwa wanadamu. Sogea hapa madhabahuni kwa Bwana, sogea tuombe. Tunamhubiri Yesu wa ajabu, Yesu mwenye nguvu ya ajabu, Yesu mwenye mamlaka isiyokuwa ya kawaida, Yesu anayeweza kila kitu. Sogea hapa, watu wenye shida mbalimbali, watu wenye shida mbalimbali, sogea madhabahuni kwa Bwana. Sogea Yesu afanye muujiza, sogea Yesu atende jambo Tuwe na mhudumu. Pembeni na mhudumu. Kama uinjilisti. Yote aliyeamini, Biblia inasema ishara zitaambatana na hao waaminio. Wote walioamini weka mikono kwa watu wako. Simama mbele ya mtu, usisimame nyuma ya mtu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Nguvu yako Yesu inatosha. Mamlaka yako Yesu ni ajabu. Una mamlaka juu ya kila kitu. Wewe una mamlaka juu ya uumbaji. Wewe una mamlaka juu ya majira. Wewe una mamlaka juu ya kila kitu. Wewe una mamlaka juu ya kila changamoto. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa aliye hai. Yesu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Achilia mkono yako Yesu uponyaji. Achilia mamlaka yako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unaweza kuumba tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Achilia mamlaka ya kimungu. Achilia uwezo wa Bwana. Achilia nguvu ya Yesu Kristo. Inaweza kuumba tena. Inaweza kuumba tena. Yesu, finyanga tena. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila kazi Jina